Sio kwamba nime graduate au nimefikia stage ambayo nina nini, hapana. Niko najifunza kadri ambavyo naendelea kufanya. Kwa hiyo chochote ambacho ninakishare hapa kitakuwa ni kutokana na experience yangu ndogo sana. Sio kahisi kwamba ni legend fulani sio amefanyaje, hapana. Ni experience ambayo ni ndogo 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 ndogo, lakini najaribu tu kushare kitu ambacho nime experience. Kwa hiyo inawezekana nikawa sahihi na inawezekana nisiwe sahihi. Kwa hiyo ninachokishare ni basing on my experience. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nataka niseme ni kwamba kwenye teknolojia, sehemu ambapo nahisi kwa mtazamo wangu watu wanashindwa wanachanganya vitu ni kwamba capital inahitajika. Kwa mazingira yetu kama Tanzania, kuscale product kweli unahitaji capital kubwa sana. Umeanzisha maybe application yako, ukitaka kuscale kwenda hatua zingine kubwa, ni kweli lazima utataka mtaji mkubwa, lakini kama ndio unaanza unafanya majaribio, unatafuta ile initial traction, huhitaji kuwa na mtaji mkubwa sana. Na hapo ndio huwa panaleta shida sana. Mtu hata mwenye idea tu ukikutana naye anakuambia mimi sijaanza, kwa nini? Kwa sababu sina milioni 100, milioni 200, sina milioni 500, sina. Wakati ni kitu ambacho angeweza kuanza, alafu mambo mengine yakafuata. Kwa hiyo swala la capital ni swala la muhimu, lakini kwa mtazamo wangu wengi wanachanganya sana mazingira tulioko. Mazingira ya Marekani huko ni rahisi sana mtu akatoka tu kesho akaamka na idea yake, akawaambia watu, akampa dola 100,000 akaanza idea yake. Lakini kwa mazingira ambayo tulioko sisi ni kazi kidogo ukamwambia tu mtu na hii idea alafu akaamka moja hata dola 20,000 tu ukadeploy hiyo idea, kidogo inakuwa kazi. Ndio maana ukiwa kwenye mazingira yetu lazima kidogo ujaribu kuwa that global perspective ya kwamba this is startups I'm building, naweza nikascale baadaye, lakini start local, angalia mazingira yako yalivyo, usitoke nje ya uhalisia wa mazingira yako. Upo mazingira ambayo mtu kukupa dola 10,000 ukajaribie mambo yako sio kwenye teknolojia ni kazi. Kwa hiyo I think kwenye kuanza kama sisi Kusi amesema hapo tulivyokuwa tunafanya t-shirt hazikuwa zinahusiana kabisa na ambacho tunakifanya. Zilikuwa tu ni biashara ambayo tumefanya kwa kipindi hicho, zilikuwa vizuri, zikatufundisha kidogo basic za kuhusu biashara, how even you can make profit, kwamba ukichukua t-shirt ukaprint kwa 15,000 ukiuza 20,000 you can make profit. Sasa later on wakati ndo tunazidi kukua, tunaelewa biashara na tunaingia kwenye teknolojia kidogo, tukawa tuna experience ya kufanya biashara siku za nyuma, lakini sio za teknolojia, lakini tu tunauelewa kwamba ukifanya hichi inabidi upate pesa kwa staili hii. So jinsi ya kupata mtaji kwetu sisi, nakumbuka cause before kuanzisha kampuni ya Swahili tulikuwa tuna kampuni ambayo inaitwa Swahili Inspiration. Ilikuwa ni kama digital media inawasaidia, yani tuna report opportunities, kuna fund fulani inatoka kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Sasa wakati tunaripoti zile opportunity, tukaanza kupata kwamba opportunity zote ambazo tunaambiwa tuziripoti zinakuwa zinataka sana watu wafanye teknolojia. Kwa hiyo na mimi nikawa najiuliza why wanataka tufanye watu wanataka, why wanataka watu wa teknolojia. So from that point ndo nikaja kuelewa kwamba okay, yes, these people wanataka teknolojia kwa sababu teknolojia ndio future, na biashara nyingi ambazo zinaweza kuscale kwa haraka ni biashara ambazo zinahusiana na teknolojia. Kwa hiyo hata sisi ilitusaidia kuweza kwanza ku review biashara yetu kwamba tunachokifanya kinaweza kikawa kikubwa kwa kiasi gani if we are not using technology. Kwa hapo ndo mawazo yakaanza, we do this is good, lakini let's look for other opportunities ambazo tunaweza tukagrow zaidi, tukatengeneza fursa zaidi, ndio tukaja kwenye mambo ya application. So Swahilies imeanza na vitu vingi hapo katikati, tumefanya pivots nyingi sana mpaka kufikia kitu ambacho tunakifanya sasa hizi. Tumeanzia huko sijui nunua bidhaa, baadaye unaona hichi kuna challenge hii, una pivot pivot. Lakini sehemu ambayo niweke msisitizo ni swali liko pale, mtaji ulitoka wapi? Tulivyokuwa kwenye Tony Elumelu Foundation sisi tulifanikiwa kushinda zile dola 5,000 ambazo wajasiriamali wanapatiwa, na zile pesa tulizitumiaga kulani operations za kwenye Swahili Inspiration Magazine, kwenye tulinunua vifaa vya cameras, tulikuwa tuna sehemu tumekodi, tunafanya hizo, tuna produce hizo content na nini. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ile hela, kama kuna hela ambayo ilibakia wakati ndo tumeanza kufanya kwa kufikiria mambo ya application, ilikuwa ni kama milioni 1 kama sikosei. Sasa at that time changamoto ilikuwa ni kwamba mimi na my co-founders watatu hakuna aliyekuwa developer kwa kipindi kile. At least from that ndo mmoja wetu akaanza kujifunza na sasa hivi ni developer.
Shika.
So kwa kipindi kile hakuwepo kama kuna mtu ambaye anaweza akabuild product from scratch alafu akaipeleka maybe sokoni. Kwa hiyo we had to find a developer. Tulimtafuta developer at that time ambaye tulimlipa.
Naam.
Yule developer tulimlipa, alitusaidia hela nyingi sana na alitusaidia kwa sababu ilikuwa ni nje ya pesa ambayo tunaweza kumlipa.
Chai, ah, huyo. Ah, basi itakuwa imeisha.
Alisema application ingecost kama I think milioni 5 kama sikosei, lakini tulimlipa milioni 1 ili aweze kuanza kazi, na sisi shauku yetu ilikuwa ni kwamba tuweze tukuanza kuingia kwenye soko.
Hapa kuna mga.
Kwa tulimlipa developer kama milioni 1, then akaanza kutengeneza application huku na sisi ndio tunaanza kujitafuta tuone tutafanyaje fanyaje. Na viswali vilikuwa ni vingi sana, ameshatengeneza application, unamwambia okay, application ni hii tayari, usijali, sisi hela tutakumalizia cause tukiingia tu sokoni tutaanza kupata hela. Yaani zile akili za startup, kitu ambacho sio kweli, yaani huwezi ukaanzisha startup ukapeleka sokoni ikaanza kutengeneza hela. Lakini those conversations we were having with him kwamba ukishatengeneza chukua milioni 1, naye akaona mpaka ameweza kutoa milioni 1, kweli vijana wako committed. So tukawa tunamwambia when the platform is live tutaanza kukua tutakupatia hizo pesa, na as long as when the seal the data we will never lie kwamba tupatie hela, kama tunapata utaona. Kwa hiyo akakubali na tukawa we were making hela kidogo na ambazo tulikuwa tunazipata kwa kiasi kikubwa tukawa tunampatia yeye. Kwa hiyo ile kidogo ilitusaidia, na kilichosaidia ni kwamba yule developer alikuwa anafahamiana na mmoja kati ya co-founders wangu. Kwa hiyo ilikuja kidogo kuwa rahisi kumshawishi, tofauti na ambavyo angekuwa tu mtu mwingine anakuja kwenye timu yetu.
Yeah. Yes, John, asante sana kwa kushare your brief. Nadhani watu wanakufahamu wanajua the struggles za biashara ulizoanza nazo baadhi baadhi, lakini kugusia hiyo issue ya TEF, Watanzania wengi wana take advantage au wanachukulia poa hizi opportunities zinazokuja, hawajui kwamba zinaweza zikawa a step to the next thing. Yani kama hizi sisi Founders Tanzania what we do basically is share opportunities, lakini pia tunafanyaga research kwamba wewe kwa mwaka huu umeapply ngapi. Kwa hiyo utakuta watu mwingine anasema ameapply moja mpaka tatu, lakini mtakuta kwa mwaka mzima mmeshare opportunity zaidi ya 300. Kwa I think watu wengi wanachukulia for granted that particular yani hizi opportunities kwa ujumla, kwamba kama naonaga sana una champion TEF na Baobab watu wa apply kwa sababu zimekufikisha, zimekutoa hatua moja kwenda nyingine, lakini hivyo ukicheki zile statistics za Watanzania wana apply TEF baada ya kurelease utakuta ni ndogo sana. Kwa hiyo that's number one thing is to take advantage of every opportunity nilichokielewa kutoka kwako. Probably unaweza ukaendelea sasa hivi tena.
Yeah, sorry kidogo mtu aliniinterfere.
No worries.
Sasa yeah, kwa sasa from that time au kama ambavyo umesema kwamba opportunity ni opportunity, na kitu ambacho kidogo watu hawakielewi kwa Tanzania ni kwamba unachoanza nacho sio, na hakuna ramani ambayo mpaka hapo. I can say kwa mfano mimi kama nisingeanzisha kile kitu cha Swahili Inspiration mpaka kikaenda kuwa supported na watu kama Tony Elumelu Foundation nikapata dola 500,000, sidhani kama ningeweza kuja kukifanya kitu ambacho nakifanya leo, kwa sababu kilitokea on that journey nikiwa nafanya kile, I share opportunities na naanza ku realize why these people are doing that much tech. Wanasema sana watu wanafanya tech. Kwa sasa unaona kwamba nilikuwa kule nikaja kwa, sidhani kama ningeweza kufanya kile, nisingefanya kitu ambacho nakifanya leo. Kwa hiyo ninaamini kwamba in every day chochote unachokifanya, unachokianzia nacho leo kitakuja connect dot za kufikisha sehemu ambapo you even never thought about. Kwa hiyo ili uweze kufanya kitu ambacho kiko next, sometimes ndo kinaweza kikakupigisha hatua zaidi kuliko cha mwanzo. Lazima kuna kitu uanze nacho, na how to start it ni kwa kuanza kuchangamkia hizo hizo fursa ndogo ndogo, sababu namba moja, I think ukiwa unapita kwenye hizo program kama Tony Elumelu Foundation na ukaweza kuwa funded, wale wanatoa mentorship ya biashara pia, though some people kweli wanaweza wasizingatie, lakini mwisho wa siku watakupatia pesa. Ile tu process ya wao mpaka watakapo, maana ili TEF kupatia hela kuna ka process pale, fungua account ya benki ya biashara, fungua hichi hichi na hichi, na watu wengi wanaokuaga ni vijana wanakuaga hawajai kabisa kwenda through that legal process ya kusajili biashara, kupatia leseni, fungua account ya benki ya biashara, utakuwa na signatory sijui. I mean kuna ka exposure fulani unapata even before you get that money, kwa jinsi ambavyo wanaku nini, kuna ile due diligence yao wanapotaka kuthibitisha kwamba ni wewe, maana wewe uko Tanzania, wao wako Nigeria. Kwa hiyo utagundua kwamba unapopitia program kama zile, uishi tu kupata hela ile, Lakini kuna exposure pia unaanza kupewa na kibongobongo huko Tanzania, mtu anakupa dola 5,000 a grant, kama kweli kijana uko smart enough, lazima ikufungue kwamba okay, means there is more opportunities ambazo mtu anaweza akakupatia hata kama niko Tanzania. Na kama mimi binafsi what I was researching ilikuwa ni kwamba how can somebody give you dola 5,000? Kwa nini mtu akupe dola 5,000? Why? It is kwangu ni benefit, wao wana benefit na kitu gani? Kwa hiyo utagundua tu on that process una mengi ya kujifunza kupitia hiyo process. So next time unapoanza kitu kingine unakuwa unauelewa sana. Hata ukienda tu kuapply fund nyingine unakuwa unajua sana kule aliniuliza maswali gani, nilijaribu kujibu vipi, kwa exposure na kuwepo. So ningependa tu kuwashauri watu wengi kwamba hizi opportunity hata kama watu wanatoa dola 1,000, dola 2,000, just apply, kwa sababu kwanza utapata exposure ya jinsi vitu vilivyo, watu wanavyotaka kutoa dola 1,000, dola 5,000, wanaweka condition zao, wanaandaga utaratibu wao ambao mwisho wa siku mtu akiqualify anapewa hiyo fund au hiyo support ambayo wamemwahidi. Lakini kupitia hiyo watakufanyia due diligence, wahakikishe ni wewe kweli, huja cheat sehemu, hujadanganya. Watakwambia tunaomba hichi, tunaomba usajili biashara labda. Hiyo process yote inakuja kukufanya wewe kuna vitu vipya unakuwa umejifunza. So next time unapokuja kuanza kitu kingine inakuwa kidogo kwako ni rahisi. Kwa hiyo I would say ukiona opportunity yote, as long as upotezi kitu kwenye upotezi pesa, unapoteza muda hata kwa kuapply kwenyewe, kama umeshazoea kuapply inakuwaga ni dakika 30, dakika ngapi hivyo. Na ukihisi maswali yanajirudiaga yale yale, andikaga majibu pembeni, you go there you paste. Ukihisi imebadilika kidogo unabadilisha kidogo, lakini that is what I can advise people kwenda kwenye hizi opportunities.
All right, beautiful. Hiyo ni kuhusu opportunity. Ila nakumbuka I was one of, I think of the first 1,000 app download app users to download the Swahilies app mwanzoni. Nakumbuka kwa kuna segment cha stories or something unaelezea kuhusu ujasiriamali, lakini pia ndo pale kuna kununua kidogo kidogo.
Yeah.
What a notable experience from that is that mlifikiria kuhusu hela since day one. Yani people have to pay, wanalipia kidogo kidogo, then you take a cut na mnafanya hivyo. Ila watu wengi siku hizi wanapenda sana the Uber model kwamba build, get customers mpaka uwapate wengi ndo uanze sasa ku make money.
Sure.
How hiyo step tu ya kucharge from day one, how has it contributed to that bootstrapping journey? Yani iliwa boost vipi?
Okay.
Kama nimesikia kidogo umesema mliweza kupata pia hela ya kumlipa developer wakati aendelea kujenga huku na nyinyi mnapokea hela kwa watu, labda unge expand kidogo kwenye hilo.
Yeah, so kwa mazingira ya Tanzania kama tulivyosema mwanzo kwamba vitu vya biashara za teknolojia nyingi ni ngeni hata kwa mteja. Kwa sometimes unataka ile adaptation, wape watu watumie kitu kwanza for free, then later on ndo nitaanza kuwachaji wakishazoea, unaofia ukiwachaji siku ya kwanza watakimbia na vitu kama hivyo. Lakini kwa mazingira ya Kitanzania, kwa experience yangu ambayo I said ni ndogo, kwa hiyo jitahidi sana chochote ambacho unakianzisha chaji toka siku ya kwanza au few weeks later, kwa sababu kwanza mindset Waafrika wengi wakishazoeaga kitu cha bure, kuja kuwarudisha kwenye kulipia ni kazi sana, tofauti hata na mzungu. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, ukiwa unaanzisha kampuni Tanzania, you expect that business ikusaidie pia kwenye kupay bills zingine za kama una developer unamlipa, wewe mwenyewe unadaiwa pango, sijui utakula wapi. Yani ni vitu ambavyo vidogo vidogo. Na I can say cost za maisha za Tanzania kwa founder ambaye anafanya startups ni za kawaida sana kucompare na huko nje. In a way startup yako kwa Tanzania nachoamini ukiwa kutengeneza labda milioni 1, hiyo ni step moja kubwa sana, kwa sababu kama you are a team of two people, katika hii milioni 1 tutalipana kwanza maybe 400,000, alafu hii laki ngapi, 200,000 nyingine tutaitumia kwenye cover baadhi ya vitu that can work. Yani hata unayefanya naye kazi anaona kidogo uko serious, anaanza kidogo kushawishika kwamba we can make more money siku moja, anaanza kuwa serious na hicho kitu, tofauti na yeye amtengeneze chochote kidogo ni kazi, kwa sababu yote unayefanya naye kazi na yeye nyumbani kwa anakuwa pressurized, hatuoni unachokifanya, unasema unaenda kwenye mishe, hatuoni chochote, na mambo ya tech yanachelewa kuleta hela.
Sure.
Kwa hiyo what I can advise for people is to make sure from day one at least that platform ina kiwango kidogo inakitengeneza. Na nishasemaga Tanzania milioni 1 is a huge step, lakini milioni 1 mpaka milioni 5 tu kwa mazingira yetu ya Kitanzania, if you have the product that makes hiyo amount maybe milioni 5, Yani utakuwa umesolve matatizo mengi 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 kuliko ambavyo I can explain now. Because milioni 5, if you are three people, jitahidi hata ukisema unawalipa watu milioni moja moja, ni mshahara ambao wangelipwa wangeajiriwa. Milioni 2 una cover costs zingine. Na cha msingi zaidi on that kubootstrap ni kuhakikisha una leverage resources mbalimbali. Vitu kama kulipia AWS au kulipia sehemu zingine ambazo unakuwa charged kwenye Canva wapi. Jichanganye na watu huko mitandaoni, hasa wazungu wana credit nyingi sana za kwenye hayo maeneo ambapo unaweza ukapata credit za kutumia AWS bure maybe kwa miaka 2, mwaka mmoja, kutumia Canva, kutumia Notion. Mimi nilipataga Notion tulilipiwaga mwaka mmoja, Canva tulilipiwaga mwaka mmoja, AWS tulikuwa tuna credit zinatutosha hata miaka 2. Kwa hiyo we are not paying for those kind of services kwa sababu tu tume network na watu mtandaoni. Na I remember hiyo nilipata kwa watu wanaitwa, jina nimewasahau, lakini ni wako hapo Kenya, walikuwa na call for application kwenye fund, nimeapply, wakasema lakini tuna asante kwa kuwa apply, tunakusupport na hivi vitu. Wakanipatia Notion mwaka mzima, wakanilipia Canva, wakatupa na nini za AWS. So you can see the other issue of applying. Umeapply hujapata pesa, lakini unaporudi kwenye bootstrap you save hizo cost. Kwa hiyo making revenue is hiyo dola milioni 1, milioni 5 unayosema mimi kitanzania, ukimwambia mzungu hiyo ni hela ndogo sana, au kaambia founder ambaye yuko nje ya Tanzania ni hela ndogo, lakini kwa mazingira yako hiyo ni hela ambayo inakutosha kucover vitu vingi sana, kwa sababu milioni. I think the other issue I can mention ni kuhusu team pia. Don't overhire people. Usikae tu na watu kwenye startup ambapo una watu ambao hawafanyi chochote, kwa sababu tunaona ni sifa tuko pale watu 10, sio kitu kizuri. The more unapokuwa na watu wengi pia sometimes inakuwa inachelewesha kufanya maamuzi, wakati kwenye kampuni huku ndogo maamuzi inabidi yafanyike haraka haraka, sio kitu watu wanaenda wanakaa kwenye kikao na discuss, ni vitu vinabidi viamuliwe haraka, kwa sababu zote hizo ni tunajaribu vitu ambavyo hatuna uhakika navyo kama kweli vitafanya kazi. So you don't want to spend most time kufanya vikao kwa vitu ambavyo hata havijajaribiwa. Kwa hiyo make sure timu yako ni ya kawaida, yani ina kila mtu aliyoko kuna kitu anakifanya. Usitaki operate kama a very big company wakati ndio umeanza. Kuwa na watu wa kawaida, kwa sababu the more unapokuwa na watu wengi ni kazi kufanya maamuzi haraka, na drama pia zinakuwa ni nyingi sana, kwa sababu mnakuwa mko watu wengi. Lakini mkishakuwa watu wachache, mko timu ya watu tu wanne, watu watatu, hata mkitengeneza milioni 5 mkasada mlipane laki nane nane, ndio hela ambayo mngelipwa mngeajiriwa, ambayo ni hela nyingi kitanzania kimshahara. Mshahara ukicheki zile data za mshahara walikuwa mishahara midogo sana. Kwa hiyo ukisema laki nane nane mlipane, mcover cost. If you kama una ofisi maybe utalipia, kama hauna ofisi unahisi shughuli zako. Kama sisi Swahilies mpaka leo hatuna ofisi ambayo tuko nayo tunailipia, tunaweka remote, just a place mtu tunapata naye na ofisi. Tukitaka kufanya physical activities pale to some people we pay, lakini otherwise we don't pay. Kwa hiyo inakusaidia cost zako zinakuwa
Chini.
ndogo sana. Kwa hiyo this is what I can advise. Cha kwanza mitandaoni, network na watu, hizi credit za AWS, sijui DigitalOcean, kwenye Canva, Notion. Ukinetwork na watu wengi ambao sio wa Tanzania, wengi sana wanazo hizo. Huko Tanzania ndio waone wako nazo, lakini wazungu wako nazo sana, wanaweza kukupatia, lakini you have to network with them. Cha pili, timu yako make sure iko katika idadi sahihi. Usiweke tu watu wengi ukaona ni sifa kuwa na watu wengi wakati hainini. Katika uchanga wa kampuni inaamini kwamba the more watu wanakuwa wachache, ni rahisi kufanya maamuzi, drama pia zinakuwa ni rahisi kumkeep kila mtu accountable, ni rahisi kusema hichi ilibidi afanye, huyu hajafanya, hichi huyu hajafanya. Mko watu watatu wanne ni rahisi, lakini huko era stage mko watu 10, 15, sijui kampuni haitengenezi kitu, hamjaweza hata kupata tu zile ile attraction revenue hakuna kabisa, mko watu 15, pressure inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo keep it simple, watu wachache. Inaweza hata mkitengeneza tu milioni 3, you run operations na nyinyi wenyewe mkianza kujilipa hata kama ni posho tu, yani hamwezi kukata tamaa. Lakini kama mtengenezi chochote kwa mazingira yetu, ni rahisi sana kukata tamaa, kwa sababu cost tu zitakuzidia za maisha, nyumbani utauliziwa, utakuwa distracted, utaacha. Lakini if you have a simple product, unaifanyia majaribio, the team is small, mko watu watatu wanne, mnajua mnachokifanya, mnawekeana kila mtu accountable, you make 3 million, 2 million, that's a lot of money at that stage ya kuweza kuvalidate hicho kitu na kuendelea mbele. Yeah.
Alright, kwa watu waliojoin katikati tuko na John Haule, famously as Haule ama Positive Venga.
And yeye ni mmoja wa founders wa Swahilies. Alikuwa anaelezea jinsi walivyoanza, what has made them successful. Lakini katika kuongezea hapo point nyingine aliyoisema kabla ni kwamba
Please, we are not yet successful.
success is nani is objective. Kila mtu ana kipimo chake. Kwa sisi wengine tukikuangalia tunasema you are successful. Kwa hiyo point nyingine ni ku apply for opportunities, lakini hiyo issue ya team ameongelea vizuri. Okay, think also of revenue since day one, ameongelea kitu hicho pia. Nadhani kwenye hiyo issue ya team, hata mimi mwenyewe what I tell people ni kwamba kabla ya revenue mna idea tu. Kama wewe ni technical co-founder, tafuta a non-technical co-founder, anzeni kufanya kazi. Kama wewe ni non-technical, tafuta technical. Basi timu ya watu wawili inatosha mpaka mkianza kuingiza vi revenue ndio kidogo mnaweza mkahire mtu wa tatu, either mtu wa finance, kiintern hapo wa deal na masuala ya hela hela na vitu kama hivyo. So that's a solid advice ili kampuni iweze kuwa agile na iweze kwenda mbele. Sometimes it depends na product, nyingine ziko very technical, lakini for a simple software product I think that is a good base ya kuanzia. Kwa hiyo thank you on that. Sasa another issue ninachokujua wewe ni kwamba you are a very good hype man. Hata Swahili is on its early stage. I think watu wengi walikuwa connected from your Instagram kwenda kwenye the app mpaka kudownload application. You're a very good hype man. What do you advise watu wengi wa Bongo? Because a lot of tech startups nyingi zimeanzishwa na techies kwa hapa Bongo. Kwa hiyo watu wengi niliokutana nao as tech founders wanakuaga ni wagumu sana kumchukua mtu mwingine. They believe they cannot do it all. Wanaweza wakakodi usiku, they do marketing on the day, lakini bila kujua that inawala katika at some percent, lakini na kujua wewe as a very good hype man, kumbe mlikuwa pia na developer mwingine mnafanya naye kazi na other team members also doing their parts well. But tell us more about kelele. Mimi nasemaga kazi na kelele. Tell us about kelele and how does that help in getting customers and also users.
Okay, so I think startup hizi kampuni za teknolojia kwa kiasi kikubwa zinaendeshwa sana na momentum. So even when ukienda later on kuongelea watu kama ma investor, the reason wana invest kwenye kampuni especially ikiwa changa ni pale ambapo wanaona kuna momentum ya kupiga hatua, yani watu kuna traction fulani, yani watu wako wana vibe tuseme, yani they can say like today tumejaribisha hichi, bana tunafaa kuza business leo, tuna watu 10 wame sign up. Okay, watu 10 wame sign up, that is success. Okay, so tomorrow two people wamelipia. Oh, watu wamelipia, okay, ongeleni. Kesho kutwa, okay, we have been approached by CRDB Bank, they want to speak to us about how we can support our customers with credits and more. Okay, cool. You can see the more you have this number of activity ambazo ni positive zinaleta momentum. Kwa hiyo namba moja inajenga momentum kwako wewe na hata kwa timu yako. Kweli wanakuwa wanaona kwamba this something is growing, yani kuna momentum iko. Wanakuwa na momentum na wanakuwa active kwamba okay, we are growing now, we see this other interest kutoka kwa watu wengine, maanake it's a good sign. Lakini kelele pia upande wa pili zinasaidia kwenye kuacquire customers. Like at first we were myself tulikuwa tuna target consumer, wateja wetu wengi walikuwa ni consumer. Kuna mimi na washikaji wengi ambao wangeweza kuwa my potential customer. Kwa hiyo unapokuwa founder you go front and bila aibu kwenda kwenye public kuambia watu about your product is a good thing, kwa sababu una tell story yako na watu wanakuwa pia wanavutiwa kuona like huyu mtu amekuja na product yake, this is how wamestart, na wenyewe wanapokuwa wanaona zile momentum, tulianza hichi, tumefanya hichi, leo tumeboresha hichi, kesho wanaanza kuwa wanavutiwa. Kwa hiyo kwa founder ni muhimu sana kuwa na uwezo wa kujenga hiyo momentum, kutokuwa na aibu, kuweza kwenda mbele na kuiongelea bidhaa yako. Na sio founder, kwa biashara yote, sifa moja yako ni kusell, ku go in public na kusell kuhusu unachotaka ukifanya. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho naweza kuwashauri founders wengi, you can come, you can do. The only other thing I cannot advise kwa watu ni maybe kwa sababu kelele zinatofautiana. Unaweza ukawa una kelele, yani niseme maybe kelele ziendane na kazi pia ambayo unaifanya.
Kazi, yeah.
Isije kawa unapiga kweli kelele, some person ana download application, it does not work at all. Au you make a lot of noise, mtu anakuja kwenye product haifanyi chochote kile, au ni just normal kulinganisha na ambacho unakifanya. Kwa hiyo I would say kelele is important for a founder. That is how you tell your story. Huku unaweza ukaita kelele, lakini nje wanasema build in public, wenzetu kwa kizungu.
Somebody is going public, anaelezea anachokifanya, ana gain customer, ana gain trust, na kuna hata mainvestor wanaweza wakavutiwa wakaja wakakucheki. Lakini tu what you speak about, what you make noise about, inabidi iendane na uhalisia wa the product kama ambavyo ilivyo, kwa sababu kama you make noise, watu wanaona watu 300 wanaenda kudownload application, then there's nothing, jua kwamba the cost of getting them back again is very high.
Very high.
Yani kumpata mtu mpya ambaye hajawahi kuja kabisa ni rahisi kuliko mtu ambaye amekuja amekuwa disappointed alafu kumleta tena. Hiyo inakuwa kidogo ni very expensive kwako. Kwa hiyo kelele is a good thing for your team as well. Unawapa momentum, wanakuwa wanaona kwamba watu wanatunotice mtandaoni, watu wanakuja, watu wanaulizia, wanatupa maoni. Kwa mfano Tanzania nikileta mfano kwenye Twitter, kwa mfano you saw how Tunza ilianzaga kwenye Twitter.
Yeah.
Kwa mfano sisi Swahilies kwa asilimia kubwa wateja wetu wengi tunawachukuaga kwenye ma Instagram na wapi huko, lakini Tunza wao strategy yao since day one ilikuwaga sana kwenye Twitter.
Twitter.
Sorry na mafua. Kwa unaweza ukaona kwamba Tunza alianzia Twitter, watu wakawa interested kule Twitter, watu wakaanza kuwafahamu Tunza Twitter, wakaanza hata mtu ambaye hatumii Tunza anaweza akatoa feedback kwa sababu amefeel yuko part of that journey, anamwona nani yule kinga mkono anakuja pale mbele ana share kuhusu product yake, tumeanzia hapa, tumemake hii progress. So akapata watu wengi sana mpaka leo Tunza I think wana watu wengi sana kwenye Twitter ambao wanawatrust kwa sababu founder alikuja mbele akaelezea. Na so it's good kama founder una momentum, you go in public, unaambia watu kuhusu unachokifanya, unapiga kelele au kibongo ni kelele, wazungu ni build in public is fine, lakini tu kelele zihusiane na uhalisia unachokifanya. If you make a lot of noise, people wanaenda kwenye platform hakuna kitu, uta disappoint, na ukisha disappoint, the cost of getting them back again is very expensive.
Kwanza.
Kwa hiyo that is what I can say kwenye issue ya ku build in public au ku make noise for your product, yeah.
Alright, sawa sawa. Lastly, ningependa kugusia kwamba as much as tunaambia watu apply opportunity, kupata pia kufanikiwa kwenye hizi opportunities, najuaga chances ni ndogo sana. Not only opportunities, hata naamini kwenye kupata investors, probably Baobab wasn't the first door mliopiga, mlio knock. Probably you had to knock like 10 other doors. Sasa what do you advise kwa hawa watu wengine who are applying opportunities? Mtu ameapply opportunities tatu kakosa, and he or she thinks it's the end, ama kaongea na investor wawili, basi amekataliwa, anaona nani labda their product or anything else doesn't work. What do you advise wao wafanye ili waweze kuscore ama win? Yeah, what is your personal advice on that?
Sasa okay, I think kwenye fund bana kuna vitu tofauti tofauti sana na vingine hata mimi mwenyewe bado sivijui, ndo najifunza, lakini I believe kila fund inakuwa ina thesis yake, kwanza ina lengo lake. Wengine wanasemaga we invest only kwenye maybe fintech startups, mwingine anasema we invest only kwenye logistics, medicine, it depends. So technically kama watu wana invest kwenye fintech na wewe unafanya logistics, uki apply basically hawezi kukupatia, na that is happening sana. Mtu hata asomi ajua watu wanafanya, as long as ameona kuna form pale ya kujaza anajaza. So the first thing is ku research hawa watu wana invest kwenye kitu gani. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, kuna grant na kuna investment. Unavyoomba grant, you speak a lot about how your impact, how you want to more, because that is what wale ambao wanatoa hiyo hela wanataka kusikia, how impact you are making. Lakini when you go to investors, the case is different, kwa sababu the case is ni tofauti kwa sababu they want returns. Siku moja kuna siku watataka kuja kupata returns zao. Kwa hiyo hata conversation ambayo unakuwa unaongea nao inakuwa ni kwenye idea, kwenye biashara na mpaka itakavyotengeneza faida. Hata kama haitatengeneza faida leo, hata kama biashara itakujaga ibadilike, investors want to see like this is the right person, ataweza kuadapt mazingira, hichi ikifeli atajaribu kupivot kuwa kufanya kitu kingine, lakini wanataka tu ile sense ya kwamba we trust this person, ataweza kupitia situation mbalimbali na hii kampuni yake. Kwa conversation kwanza ya grant na investment ni tofauti. The smart people I know ambao wana win both ndio wanajua what to speak to anaitwa grant na what to speak to anaitwa investment. When you go to watu ambao wanatoa grant, you must speak about impact. Lazima ugusie wanawake kidogo, lazima ugusie Vitu kama hivyo, lakini sometimes for investors wanaweza wasijali hivyo vitu. Kwa hiyo namba moja is better to research aina ya huyu mtu anayetoa hela ni investor au ni mtu anatoa grant. Hiyo namba moja. Namba mbili is better to know wale watu wanapenda kusikia kitu gani. Umeona eh? Lazima ujue those people wanapenda sana kusikia kitu gani. Sasa hizo ni research wewe unazifanya ili unapojua nikienda kuongea nakuwa naongea vitu ambavyo they would love to hear from me, na unavipangilia katika mfumo mzuri. Then inapokuja issue ya kukataliwa, kuna sababu nyingi. Utakataliwa kwa sababu investor ameona your team is weak, anaona timu yako ni dhaifu, haiwezi kufanya hichi kitu. Lakini mwingine anaona timu yako ni sahihi, mwingine anaona idea hii ni nzuri, lakini market yake maybe ni ndogo. Kwa hiyo the more unapopataga hizo feedback za ma investor na ukazifanyiaga kazi, inakujaga kuwa baadaye ni vizuri. Na sometimes it's better hata mtu akiwa anakuambia kwamba akikukatalia kama ni investor ukamwambia okay, unaweza ukashare na mimi kwa nini umenikatalia, akakupa feedback, baadaye unaweza kujiboresha. Sio culture yetu wa Tanzania kweli kuweza kumwambia mtu hivyo. Mtu akishakukatalia wewe ni ngumu ngumu bana, kashazingua huyu, unasepa, lakini it does not have to be like that. Inabidi mtu akikukatalia mwambie kwa nini umenikatalia. Mimi I remember tulikuwa tunampitchia mtu kwa sababu startup yetu sisi ni ndogo, even our numbers ni za kawaida, lakini we have put more emphasis kwenye vitu kama revenue na nini. Sasa nilikuwa naongea na investor akaniambia siwezi kuinvest kwa sababu revenue yako haijafika $5,000 per month. If you can go to that we can chat. So for now I can't invest kwa sababu hujafika revenue ya $5,000. So at that time nimeikaribia kabisa $5,000, nikamfuata. So you said uinvest kwa $5,000, saizi niko $4,000 na kitu. Just next month naweza nikafika $5,000. What do you say? Akasema hey, that is fine. Tano, ni cheki tuweze kuongea. Kwa hiyo you can see kwamba watu wanatoa feedback kwamba I think for now timu yako maybe naona haiwezi ka execute hichi kitu. So your work as a founder is to prove them wrong. You do it forward, you go. If the potential investor, you can reach out to them. Na kitu kingine ambacho nilifundishwaga pia kikanisaidia sana ni kwamba investor yote akisema no, I don't, umempitia amesema si invest. It's so easy. Bana sawa, invest sawa, but naomba email yako. So akishakupa email yake, unamwambia tu email, mimi nitakuwa nakutumia zile investor update. You are not my investor, but I'll be sending you whatever is going on every month as if you may invest. That's why if you keep sending, kwa sababu founders wengi hata ambao wamepewa investment huwa hawatumi zile. If you keep sending them, huwa zinamfanya investor anaanza kuona ile progress, anakurudia tena kwamba hey, I can see now you're making progress, can we chat again? Kwa hiyo I think point kubwa ni kwamba failure usiitazamie katika mtu akisema no is no, mtu akisema umefeli umefeli. When people they say no, that is an opportunity ya kwako wewe kwenda kusema kujiboresha. Na as I said, kwangu mimi we have only investor ambaye sisi ni the Baobab Network, lakini send investor update kwa ma investor kama 15 hivi. They are not my investor. They said no, but I keep sending them update. Na wanashauri wengine hichi, I think you can do this. So haiko ile you don't take things personally. Mtu akisema no, unahisi umemind, umekataliwa, sio umefanyaje? No, you accept. Kama mtu atakuwa open kusema sababu, you accept. Kama pia hatakuwa, you don't accept. I mean you move forward, sio kwamba una nini. So even us tuko hapa Tanzania, we have tumepata funding from the Baobab Network. Tanzania, we have never been able to secure any funding from the grant or investors wa Tanzania, and we pitched it to them a lot. Na wakasema no. Na that was before the Baobab Network. Tulipitch wakasema no. Tulipitch for grants for investors wamesema no, but we never took anything personally. We tuliomba feedback, wanatoa wengine hawatoi, lakini we move forward. Na hata leo when we see the opportunities we apply. Na jana pia tulikuwa tuna apply Pesa Tech Accelerator, tume apply cause it costs us nothing to apply.
To apply, yeah.
So it ni swala la dakika 20, dakika 30. You apply, wakisema no, you ask for feedback. If they don't give feedback, you will try again later. Ni vitu ambavyo you don't lose money, you don't lose what. Ni dakika 30 za kuwatch Netflix, you can watch too, you can choose to apply. Kwa hiyo that's what I can say. Omba feedback za kwa nini wamesema no. Wakiweza kutoa sawa, wasipotoa pia don't take it personal, go and apply. Inakusaidia. Na sometimes if you think mambo mengi yako sawa, Do a lot ku apply pia global opportunities ambazo haziko na mazingira yako tu kama Tanzania. Cause ukikataliwa sana, kwa mfano mimi nilikuwa na apply sana Tanzania, unakataliwa sometimes uko unahisi okay, is it something kweli mimi hakiko sawa or maybe na wenyewe wana sababu zao tu. So you try to go in a global way, una apply globally Kenya, Marekani, in a way kule mtu akikatalia hakujui, hamjui mjomba wako, hamjui baba yako, kwa hiyo it's honest opinion kabisa. Kwa hiyo this is vitu vyote ambavyo naweza nikashauri kwa vijana.
Makes sense. Makes sense. Sasa ningependa kuleta power kwa public wakati unajibu swali la mwisho. So guys, kama kuna mtu ana swali just raise your hand kama hivyo as you have seen. Kwa hiyo that's how you ask a question. Kwa hiyo naombeni mnyooshe mikono. Swali langu la mwisho lilikuwa kwa Haule. Najua watu wanaomfuatilia he knows how to create connections not only local lakini hasa international connections. Sasa nadhani last time kuwa kuna yule Caleb ni Caleb Maru, eh? Yeah, alikuja Tanzania and the like na vitu kama hivyo, lakini how do you initiate and foster those international relationships? Kama hapo ulisema kuna watu wana hizo let's say credits, I would say founders wa Nigeria, wako Nigeria, wako Kenya. How do you initiate and contain ama oh shit.
Lakini we can do some proper arrangement kwa mara ya kwanza uso kwa uso. Yeah, lile lile swali Justin ameliuliza la kuhusu how do I make connections, ndio niko na alijibu. Yeah, kwa hiyo akafika Tanzania tukakutana na Caleb kwa mara ya kwanza face to face. Baada ya pale tukaendelea tena na maongezi. And even at the moment we are still tunaongea kuhusu how they can invest at better terms to us, terms ambazo zitamfavor kila mmoja wetu. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Kwa connection ni you must speak to other people ambao watakuconnect na watu wao. Wazungu, kitu ambacho nimejifunza wenzetu wanajali sana ni recommendation. Ndio maana mzungu hata mimi nikikupa namba yake ya simu ukimpigia anaweza asipo, lakini akija kuambiwa na rafiki yake kuna mtu anaitwa John atakupigia atapokea. Ndio maana hata zile cold emails nyingi huwa hazifanyi kazi. Umechukua tu email, hata umepata email yake ukimtumia tu anaweza asijibu, lakini akishapata intro ya kwamba mtu fulani amemuintro fulani anakujibu kwa haraka. Kwa hiyo wazungu wana make judgment sana kwenye nani amemrecommend huyo mtu. Kwa hiyo the first thing is to network with more people as more as you can mitandaoni, kama huyo Caleb. Mimi siku nilikuwa namuona mtandaoni, na actually before hata sijaconnectiwa na huyo mtu nilimtumiaga message Twitter na LinkedIn hakunijibu, hakufungua kabisa. Lakini kuna investor anaitwa Lach yuko Marekani, nilimpitia like can you invest in my company na nini, akasema no, siwezi kuinvest kwa sababu you are too early, kampuni yako bado ni changa sana. So nikamwambia okay, if you can't invest mimi nitakuwa nakutumia investor updates even if you are not my investor. Akasema it's fine. Kwa kila mwezi nikawa namtumia, akawa anaona ile progress. One day akaniambia I think you're making progress. There's an investor I know, an investor Africa, na ameniambia Tanzania pia ana kampuni ana invest. Naweza nikaconnect na akaniconnect na Caleb. So from there tukawa tuna have this conversation na tukakutana uso kwa uso, akaja Tanzania, na from there tumekuwa tuna maswali, nikiwa nina swali na hisi anaweza akanisaidia, ukamuuliza, especially kwenye my investment. Sometimes investor amekucheki, amekupa offer, you're not sure like this is the best offer au hizi terms hazitaniumiza, you can ask them na wakakujibu. Ndio vitu ambavyo ma investor wanapenda pia, sio tu muda wote unaenda unawaomba hela. Wanapenda sometimes you go you ask for them just for advice kwamba nimepata hii, kuna hii deal nimepata, mtu anataka kunipa investment but I'm not sure with these terms, unaweza ukanishauri? Investor anaona okay, nione okay, hii sitakushauri. Kwa mwisho wa siku unaona kwamba investors hawapendi tu unakuja mwisho wa siku unaomba tu pesa. Kuna msemo unasema ukiomba hela watu wanakupa ushauri, ukiomba ushauri wanaweza kukupa hela. Yeah. So that's how I make connection.
Alright, sawa sawa. Asante sana John Haule kwa kushare experience yako leo. Nimekuwa nauliza sana maswali yanayofaidisha wengi. Sasa hapa sioni kama kuna mtu mwingine ana swali ambalo liko personal. Okay, Justin, timing yako nzuri sana. Karibu sana.
Yeah, asante sana bwana. Samahani kwanza nilichelewa kuingia kwenye call kwa sababu nilipoteza majira leo, tunajua hii baridi. Sasa
Familia.
ya, majukumu ya kifamilia. Swali langu haswa, kuna maswali yangu pengine yanaweza kaa kidogo ni personal, lakini naamini kwamba katika hii journey personality pia ya wewe founder ina matter. So nataka nikuulize, kuna vitu umekuwa ukitweet, kimojawapo ni tafuta exposure at any cost.
Ndio.
Sasa sijajua kama ulishaiongelea hiyo, lakini nataka tu uelezee yani what's the meaning behind that, what's the brain behind that. Alafu kingine, mi ni mwanafunzi wako wa muda mrefu wa masuala ya sales, lakini naamini sales ni it's more ni, it's wakati mwingine sales hasa kwenye upande huu naamini it's about telling stories, na wazungu naamini wanapenda kusikia stories, like your stories, your journey na hivyo.
Ndio.
So how is that on your side? How do you see that? Yeah.
Okay, sawa. So cha kwanza ni hicho ambacho huwa nakisema, buy exposure at any possible cost. Na honestly hiyo ni tweet, lakini kwa sababu maybe inajirudia jirudia sana ndio maana watu wanaona kama is very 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 serious, lakini maybe it is not hivyo. Lakini to keep it very simple, exposure at any possible cost ni kwamba ukiwa Tanzania unahisi Microsoft anaweza katangaza kazi, wewe ukiwa hapa Tanzania na mtu akawa maybe Canada, mka hiyo ile kazi moja na mka compete sawa, yani wakawa na uwezo wa kujudge kwamba hii kazi tunaweza tukampa huyu mtu, tunaweza tukampa Justin hii kazi kwa sababu ana uwezo. Wasijaribu kuangalia sana anatokea Tanzania. Tanzania kweli ataweza hivi vitu? That is my entire point kwenye kile kitu cha kwamba you should be able kuwa na knowledge ambayo iko na uwezo wa kufanya kazi popote, knowledge ambayo uwezo wako ni una uwezo wa kufanya chochote. Watu wanaweza wakakujaji kutokana na uwezo wako na sio unakotokea au sehemu ambapo umetokea. Kwa hiyo by exposure, Watanzania wengi ambao tuko Tanzania kwenye ujasiriamali, kwenye ajira, wengi akili zetu zimefocus ni hapa hapa tu Tanzania. Uwezo wetu nitaanza, nitaanzisha biashara hii, basi nitatoka hapa nitaenda kuajiriwa, nitafanya hichi basi. Lakini we don't have that exposure ya kwamba dunia inavyozidi kukua, opportunity ni kubwa sana, especially dunia hii ya kizazi kipya cha kisasa. So you can equip yourself with knowledge na taarifa ambazo zinakupa nafasi ya kuwa na uelewa wa jinsi dunia ambavyo inaenda. In a way you can work anywhere, you can have the right information kuhusu kitu chochote ambacho kinaendelea ukiwa hapa Tanzania au hata ukienda huko. Kwa hiyo buy exposure at any possible cost for me is a way kwako wewe uko Tanzania, lakini you can be able to have skills ambazo zinaweza kukufanya uwe competitive kwenye global market, kwenye chochote unachokifanya. Kuwa na taarifa ambazo zinaweza zikakufanya zikakuongezea value kwenye chochote unachokifanya, unachotaka kuja kukifanya. Kwa hiyo vijana wengi taarifa hatuna, especially za mambo ya msingi, the opportunities. Vijana wengi knowledge zetu ni za kawaida, hazina ushindani wa kwenda kwenye global market ukacompete na watu ambao wako wapi. Na hata ukitoa tu kwenye biashara na kwenye hata tu kwenye maisha ya kawaida, I think exposure ya vitu vingi, exposure wazungu, ili neno huwa lina maana na kama mwanga fulani. Sasa ni kama kuna kagiza fulani sisi tumezidiwa kwenye maeneo yetu mengi sana. Hata ukienda tu kwenye upande maybe wa binafsi, naamini pamoja na mabiashara na nini, mtu siku zote inabidi uwe una afya. Siamini kama usipokuwa tuna afya ya akili na afya ya mwili mwako, you'll be enough kuweza kufanya vitu vikubwa sana. Lazima akili yako iwe imetulia, una muda ambao akili imepumzika, una muda hivi vitu vyote viwe vina sababu ya kwa nini I believe my brain has to rest sometime. Kwa nini naamini kuna muda natakiwa kufanya hichi, natakiwa kufanya hichi. Kwa hiyo the combination of all hivi vitu vyote vinakuja kukufanya wewe uwe ni mtu ambaye you are valuable. Afya yako ni nzuri, afya yako ya akili pia imetulia, miemko pia huna ile, you can speak to anybody, you can fanya kitu chochote, tofauti na mtu ambaye anarukaruka. Yani, I don't know, it's very wide ku explain, lakini kwa ufupi ni hivyo tu, have that exposure ambayo unajiequip na knowledge na information ambazo you can be at Tanzania, lakini you can do whatever you want to do at global, at scale, in any way. If hapa wakiposti kazi wanataka mtu, Microsoft wanamtaka mtu, it means you can be a world class from Tanzania. Watu waweze kusema hii kazi Kusi anaweza kufanya na sio James ambaye maybe yuko Canada. The reason why is because watu wanatakiwa kufikiria sana kwenye what you can do na sio wapi wewe ambapo umetokea.
Mimi kuwa Tanzania, it shouldn't be a big deal, kwa sababu kama kazi inaruhusu watu wafanye kazi popote. So kuwa Tanzania mimi sitaki kuwa judged kwa sababu niko Tanzania. You should be able to judge what I can achieve kwenye my abilities. Kwa hiyo buy exposure, be a world class ni vitu ambavyo napenda sana kuwashauri vijana wenzangu kwa sababu vinakufungulia milango mingi.
Acha acha.
Unakuwa uangalii tu Tanzania in a way ya kwamba kitu kikifeli ni Tanzania. As I said, for me, we apply funding opportunities hapa Tanzania zote we never won even one. But we knew that Tanzania ni sehemu ndogo sana kwenye fund. Most funds are not Tanzania, ziko huko nje. So let's go huko, na tukaanza ku apply the Baobab na other place. The Baobab tukapata offers, sometimes masharti yakuwa mazuri, tukasema no. At all ilianza na baada ya kuona ya kwamba sisi ni Watanzania, tuko Tanzania, but we can face opportunities sehemu yoyote. There's nothing ambayo inanistop mimi kuwa Tanzania kuweza kupata fund from the company that is in UK, in whatever, because these companies are always investing in Africa, but they just want to make sure that they invest from the right people. Kwa hiyo to me, I say be a world class, buy exposure. What I mean is you should be able to be in Tanzania. You can ask, you can apply for any global. So that is what I can say kwa upande huo. Ni kazi sana kuexplain kwa maneno marahisi, lakini simply that is what I always mean. Na swala la pili amelisema kwenye story, of course, ni moja kati ya kitu ambacho pia nilinaonaga kina faida sana is the people who are so good kwenye kutell stories. Kutell story ni kusell, lakini there's a difference when you sell to customer, when you sell to investor, when you sell to partner, when you sell to mtu anaye provide grant. These are different stories. So people who have mastered kuweza kuelezea vyote wana advantage kubwa sana. Kwa hiyo advantage ya kuhusu story ni kubwa sana. You should know nani unaongea naye. Unapoongea na mteja maybe kuhusu kuuza business, you always know like these people, they are looking for a platform ambayo itawasaidia waweze kumanage biashara vizuri, wasipate hasara unnecessary loss kwa sababu tu ya kushindwa kuchanganya mahesabu. So story inakuwa imebase kabisa kuwaelezea on the value of that product. But when you speak to investors, you just know kwamba they want to make money. So the story is always about we have these customers wanatulipa, but enough at the moment. We see the opportunity to make money maybe from lending later on, mikopo, that's where we see most money can be made. And we, as long as these people are paying for us, we believe we could make money from lending, it will be better kwa sababu hawatahisi kama tunawacharge tu kulipia subscription, but they also get that opportunity to access finance. Kwa hiyo the same way if you go to speak to watu ambao wanatoa grant na wanataka impact in a way kuza business, wateja wetu wengi asilimia zaidi ya 60 ni wanawake compare kwa wanaume. So our platform is empowering sana wanawake. Kwa hiyo for somebody who is looking to support I mean startups or platform that supports wanawake, you don't have reason not to fund us because asilimia 60 ya wateja wetu na zaidi ni wanawake. Kwa hiyo tuna support wanawake ambao na wenyewe wana familia huko, wanategemewa na watu. Our platform ina wa equip na finance na knowledge na kila kitu. Kwa hiyo so you can see story inabadilika depending na nani unaongea naye. Unapoongea na mteja, the value is how they can avoid unnecessary losses from their businesses. The platform inawasaidia wafanyakazi wasiwaibie, because you can manage them, asione faida, asione matumizi. When you speak to investor, the issue is about making more money. What can we do to make sure the platform makes more money? When you speak to watu wanaotoa grant, the story iko kwenye upande wa kwamba how can we empower more women to make sure that their businesses are growing sustainably. Kwa hiyo kuweza kuelezea story yako vizuri is very important, lakini it's also very important to know story yako unamuelezea nani, because kila mtu anapenda kitu fulani asikie. Wanachotaka wasikie watu wa grant is different from what investors or customer want to hear.
Well said, Haule. Kwenye hiyo issue ya story, it's easy nowadays. Unachukua li description lako, unaliweka kwenye ChatGPT, unamwambia kucraftia story ya investor, customer, it can create you those curated stories kwa kila mtu. Lakini pia hiyo issue ya be a world class naionaga sana, pamoja na hiyo issue nyingine Justin ameongelea, and it makes sense. Mimi zamani nilikuwa naonaga funds wanapata watu waliosoma Stanford na Harvard, nikawa nasema hata huku tuna business administration na nimesoma business administration. Last year I enrolled kwenye Stanford program, yani kama sijasoma kitu. So upskilling yourself Day to day, yani ni ile ile business model canvas, lakini it's a whole different game.
Yeah. Sure.
Ni ile ile tena uzuri wake tukawa tunapewa na mentors.
Yeah.
So mentors anakuchambua pitch deck ilitumwa marekebisho kama 31 hivi, ambao huku Bongo ukiitumia wanakuona uko vizuri, lakini marekebisho over 30 anatuma email mfanye. So upskilling yourself na exposure is something good as you say, ili kufanye uweze kufanya kazi na mtu mwingine yoyote kwa urahisi.
Yeah.
Hata unaongea na investor anaongea, you talk very professional, unajua lugha ya kuongea na mainvestor na something like that.
Sure.
Okay, sawa sawa, that's beautiful. That's my personal experience on this. Justin, karibu tena. Anybody else with a question? Jamani, nyosha mkono sasa hivi because I'm trying to calculate tuikate saa ngapi na because everybody has work to do. Kwa hiyo nyosha mkono sasa hivi upige mahesabu vizuri. Karibu Justin.
Yeah, would you say kwamba pia kwenye upande wa kwenda global, kwenye upande wa kutafuta investors, would you say it's also possible kwenda global kwenye upande wa kutafuta market? Yani like something you have spoken about kutafuta investors.
Market. Yeah.
What do you think about the market? Not to, naona tu watu vitu vingi vinavyoenda global. Yeah, I'm just curious about that.
Yeah. So honest, kitu ambacho pia for a long time nimekuwa bado nawaza na hii research na nitakuja kukifanya is that part of kutafuta market globally. If you can, unajua Tanzania dola 50 ni hela nyingi, lakini Marekani dola 50 ni hela ndogo. So if you can get wa Marekani 1,000 tu kulipa dola 50, that's possible kwa sababu that money they have. You all have to deliver the value. Kwa hiyo mi mwenyewe for a long time I've always been looking for the opportunities of creating a product that can scale global, that can acquire customers global in markets ambazo watu wana pesa. They can pay dola 50, wao sio deal as long as you deliver value. Yani kuna mtu if you can give him tool nzuri ya kupangilia meeting zake kama hizi za Google Meet zikapangiliwa vizuri. I know somebody wana tool fulani nishawahi kukitumia. Kinalipiwa si dola 10 sio 15 Marekani. Kile ni tool ambayo nikiingia kama hivi kwenye meeting kama hii na chenye na kiadi kinanisaidia kutake summary ya hii all this conversation ambayo imekuwepo hapa. Then nikimaliza call kananitumia summary. So whenever you join a meeting, that tool unaiombea access, inaingia, inakuwa inasikiliza, ina share zile inalipa kama dola 10, dola 15. And most people in US are paying for that kwa sababu it's valuable.
Thing
Mimi mwenyewe uzoefu wangu mkubwa sometimes kuingia kwenye meetings ni kuto kutake zile notes sana sana, kuna vitu nashinda ku notes, lakini with that kind of tool I take note kila kitu, ina take vitu vya msingi na inavipangilia vizuri na natumia kama summary, uliingia hii meeting na huyo na investor huyo akasema hivi, tunaona aliweka msisitizo hapa. So that is a product that can be sold globally. Niko Tanzania naweza nikalipia, yuko hapa akalipia. Kwa hiyo honestly nimewahi kuwa na tafuta sana opportunity kama hii, sijaweza tu kupata bado tatizo ambalo kweli akili yangu imeniambia this is very problem people Marekani wanaweza wakalipia, kwa sababu akili ya Marekani mpaka aweze kulipia kitu it has to be very valuable, yani value yake haitakiwi ya kupindisha pindisha. Inawezekana kikawa ni kitu kidogo tu, lakini value lazima iwepo, yani that way, yeah.
kubwa.
So Justin is very great to look for global markets because ni market ambazo watu wana uwezo wa kulipia hivyo vitu. So if you can deliver a product that deliver value, they will pay. Mimi bado tu sijapata idea kwamba this I can sell global and people would pay.
I think one of the testimony on that ni yule jamaa aliyetengeneza Calendly Nigeria. It has had global success.
Yeah.
Watu wanaitumia sana.
Yeah.
Yeah, so Laurent karibu na Nimrod, karibuni kwa maswali.
Yeah.
Anza Laurent. Nimrod karibu. Ah, okay, Laurent.
Mimi swali langu ni nilikuwa natafutia button ya swali langu mimi ni kwamba
Laurent hatukusikii vizuri. Laurent hatukusikii vizuri.
mnanisikia?
Yeah.
Sijui kama mnanisikia hapo.
Yes, tunakusikia.
Halo, mnanisikia?
Eh, tunakusikia. Eh.
Then Swali langu ni kwamba ni shida gani aliipata kubwa wakati ana build Swahili kama payment, ile kuaminisha Watanzania kwamba ile product ya, I mean, ni Swahili Pay inaweza ikatumika kama alternative payment gateway kwa hawa developers, na matatizo gani aliyapata kipindi ana build?
Okay. Kwa honest nitajibu kwa ufupi. Kwenye kufanya gateway au kwenye kufanya product ambazo zinahusisha malipo, especially kwa developers au creators, we have never had a serious challenge that way. Lakini challenge moja ambayo tumekuta service akajaribu kufanya fraud, kwa hiyo ikatuletea shida kidogo. Kuna hela zetu kadhaa zikawa at risk, compliance pia ikaletaleta shida na nini, lakini tulifanikiwa kupiga hatua na kuweza kufind solution. Kwa the only issue ambayo ninaweza nikaicounter kama a very serious challenge ni one of the customer alitaka kufanya fraud kupitia watu wake wengine ambao wanatumia payment platform kuweza kuaccept malipo. So kuna vitu akajaribu kuchezesha kutaka kama kuwa fraud watu ambao walikuwa wanataka kumlipa kwa kadi huko. So there's a something huwa zinaitwa chargeback, ikaja kesi kama hiyo ndo kidogo ikaleta shida, lakini before hiyo kawaida tu, lakini hiyo ndo kidogo ilikuwa serious mpaka tukayumba kabisa, tukaona ni nini, lakini tofauti na hapo mambo mengine ni kawaida, lakini hiyo kidogo I can say challenge ni fraud case. Kuna mtu ajaribu kucommit fraud ikajaribu kuleta shida, yeah. So tulivyoweza kusolve ni kuhakikisha tunao tuko makini sana unapotaka umpe mtu any kind of the payment service, you make sure you know them better, you know what they want to do with the payments, you know kila kitu in detail. Yeah.
Beautiful. Karibu Nimrod.
Halo, habari. Asante sana kwa mengi ulio share na sisi. So swali langu narudi kwenye bootstrapping. So kwenye bootstrapping it means wewe sasa anayekuwezesha mpaka pale utakapopata, let's say, funding ni customers wako, and that has a lot to do with purchasing power, yani overall purchasing power kwenye market na the notion yani kama common knowledge tulionayo ni kwamba we have poor purchasing power, yani purchasing power locally ni ndogo. So I would want to know, lakini we know that there is a growing middle income class, unaona. So I would want to know if there is anything changing, kwa sababu you have been functioning for quite some time. So if there is anything change, if there is any change ambayo you have noticed or anything, any surprise ambayo ulitegemea kwamba things could have been worse and they have been better, kwa sababu it's good if founders have a better perception of the, yani a true perception ya accurate perception ya the local purchasing power. Kwa hiyo can you talk a bit about that if there is anything?
So just to keep it simple and short ni kwamba of course Tanzania purchasing power ni ndogo, the willingness to pay ni kwamba watu wanataka kulipia vitu lakini uwezo hawana. So the only thing I can say, whatever you want to do ni to do better with pricing strategy. Kwanza kuwachaji kiasi ambacho you think they can pay. The other thing is to make sure how are they paying. Kwa ukicheki saizi kama saizi Tanzania makampuni ya kukopesha mengi sana, especially kwenye simu watu wanakopesha pesa kinasongesha. Watu wanakopesha simu mitandao kama Voda, Airtel wanakopesha zile simu unalipa 800 800 kwa siku. So you can see wameshajua these people purchasing power ni ndogo. Lakini 800 kwa siku mtu hela huwa anakuwa nayo, kwa sababu kila siku mtu lazima average aweke vocha ya 500 labda. Na lazima anakuwa na, kama anaweza kupata vocha ya 500 hawezi kushindwa kupata tena 500 nyingine. Kwa hiyo ndio maana wanatoa hizo opportunities za kwamba you can buy smartphone, unaweza ukalipa 800 800 kwa siku. That thing kwamba kwa saizi wameshajua wenyewe kwamba purchasing power ni ndogo, lakini if tunaweza tukaivunja vunja ile bei ikalipwa kidogo kidogo katika namna ambayo haiwaumizi watu, watu wanaweza wakalipa. So if you speak about the trend ambayo nimeiona kwa saizi ni hiyo, you see mikopo imeongezeka saizi ni mingi sana. The only way mikopo inalipwa ni kulipwa kidogo kidogo.
Una 300, watu wanakuambia lipia, una 400 lipia, una 500 lipia, na mtu haoni aibu kwa sababu isa digital, ni digitali. Kwa hiyo whatever you want to do now, do better with pricing. Purchasing power ni ndogo kama ulivyosema, ni kweli, lakini angalia watu wanawezaje kunini, watu wanawezaje kulipia kitu chao hata kama price itakuwa imevunjwa vunjwa.
Yeah,
So the trend ya saizi ni mikopo mingi inakuja, simu, TV, watu wanakopesha kila wanalipia kidogo kidogo, na price imevunjwa 800 kwa siku, 500, 1000. Yeah.
sure. Shukrani.
Beautiful.
Asante sana.
Beautiful. Mi nipende kukushukuru sana John Haule kwa kutupa haya madini mbalimbali na experience yako. I think this is one of the ways we upskill people from your experience. Kwa maana kuna watu hawajaanza kabisa. It's high time sasa hivi ataweza kuanza na baada ya kuelewa kidogo kupitia safari yako. So thank you so much for this opportunity. Pia nawashukuru wote waliofika kwenye hii meeting ya leo.
Nashukuru sana.
Asanteni pia kwa uwepo wenu. As we always